Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kuhusu hili la bodaboda kuuawa, ni kweli zipo taarifa hizo, ni takriban wiki sasa, na inasemekana ni mtu wa tatu kuuawa. Anauawa usiku wa manane, maiti inakuwepo na pikipiki hapo. Na inaonekana kama mauaji yanafanywa kutumia vifaa vya ncha kali. Taarifa hiyo tunayo na tunaifanyia kazi. Nataka kujua ni nani anayeendesha vitendo hivi. Nalaani sana, nikiwa mkuu wa mkoa, nalaani sana vitendo hivyo na nasikitishwa sana na vitendo hivi. Hatuelewi vinafanyika kwa nia gani, lakini serikali inafanya kazi yake, serikali haishindwi. Nawahakikishia kwamba tunafanya kazi kwa nguvu kuchunguza na tutawatia mkononi hivi karibuni. Wananchi wasipate hofu kabisa kuhusu hiyo. Serikali iko makini, kamati ya ulinzi na usalama iko kazini sasa hivi kuhakikisha inawabaini wote wanaofanya vitendo hivi. Ndugu wananchi, watu wanaofanya vitendo hivi ni watu ambao tunaishi nao, tuko ndani ya jamii, wako katika jamii hii. Ni wajibu wa wananchi, kila mwananchi mmoja mmoja, kuhakikisha kwamba anapoliona tukio hilo anatoa taarifa kwa vyombo vinavyostahili ili hatua za haraka zichukuliwe. Tusiogope kutoa hizo taarifa, manake ni mazoea hapa mkoani. Mtu anapoona tukio la kihalifu limefanyika anaogopa kutoa taarifa kwa sababu ya kuhusishwa kwenye ushahidi. Sasa niletee taarifa mimi, mpe taarifa DC, wape taarifa watu wa usalama, ndio kazi zao. Nipigie simu mimi au njoo nione haraka ukiona tukio hilo. Njoo kwa mkuu wa mkoa nijulishe hilo. Mimi nitakuficha, si nitakunani. Muhimu ni kupata taarifa za kuanzia uchunguzi ili tumkamate anayehusika. Kwa hiyo ndugu wananchi, tushirikiane pamoja. Swala hili si zuri, limeleta hofu kubwa hapa mkoani. Kwa hiyo tumechukua tahadhari na watu wawe kwenye tahadhari, tuwe makini sana tunapotembea usiku. Tuwe makini sana kwa sababu hatuelewi hao watu wana lengo gani, nia gani.